You mean kwa ukikufa kwako hakuna kupika ama what do you mean?
When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika.
Yo, utaki tukisherekea harusi yako ya mwisho aki Madam Akothee. Guy.
Eat, carry your packed lunch. Carry. How do you people even afford to eat in funerals, by the way? Let me ask. Mnapataka nguvu wapi ya kukula kwa funeral? Nasikia mtu tu hata hatujakula, kwani ni harusi?
E nyako, nyadhiwa. Si inakuanga harusi ya mwisho yawa. Kuna harusi ya kwanza inakuanga ya kuzaliwa, harusi ya pili ile ya harusi ya kuvalishwa pete kwa kidole. Alafu kuna ile harusi ya tatu, harusi ya kifo. Si kifo ni harusi. Kwa nini unakataa watu wasikule kwa mazishi yako yawa?
Ha? Ni harusi?
Hey!
Ng'ato ka ng'ato ting' packed lunch ne kobiro e lienda. An kik uchanda gi weche mag budget. Igo budget
Nyadhiwa yawa. Nyadhiwa erokamano.
nikech ang'o? Ha? Kama unataka kukula kwa matanga yangu, mwanze kutu, nini?
Na tukienda tuchangie pesa huko tukule na familia yetu, si bado hiyo tutakuwa tumesherekea harusi yako ama?
Contribute huko. Mjipikie
We tujipikie huko kwa familia yetu haki yawa, na mazishi itakuwa yako haki wewe nyadhiwa.
huko kwenyu na huko huko. Hizo chakula, anything that you want to, 5 course, 3 course, 2 course. Mtu asikuje kusumbua watu wa kwenyu, watu kwetu watu wanataka chakula. Beba na maji yako. Mtabro lai chiemo go sawa sawa. Abro chunga sanduku kana bo lai chiemo go.
Well, so guys, sijui kwa nini Akothee anasema hivyo. Na guys, mimi nasemanga there is power of tongue. Chenye unasema na mdomo yako tuchunge sana yani. Juu sorry Akothee. Juu guys, Akothee amekuja kwa mtandao akasema yeye akikufa anataka azikwe within 48 hours. Na hata kama atakufia majuu, akasema asizikwe Kenya yani let her body not be repatriated from where she will be to Kenya. Let her be buried mali alikufia, ikuwe ni America, Germany, Italy, London, yani msibother kurepatriate mwili to Kenya. Ai. Akothee akarudi tena akasema kwa nini yake kusipikwe. Kwa nini kwa mazishi kusipikwe. Ai, hata mimi nashangaa sasa akianza kututishia mapema hivyo, na yeye ni mtu mwenye tunaheshimu, lazima twende tumsindikishe na amani vizuri, hatutakuwa na dramas, eh? Yeye she's our madam boss, yani Kenya mzima she's our madam boss and we respect her. Nyinyi mnafikiria ni kwa nini anasema hivyo haki hawa? Eh? Mnafikiria ni kwa nini ameanza kuprofesai mapema hivyo? Pia Nuru Okanga nilisikia akisema ati akikufa azikwe within 72 hours. Nuru Okanga na yeye ni umaskini inamsumbua. Anyway, guys, would you allow me to read some comments for you tuone vile Wakenya wanasema, but najua amekasirika. Haya, huyu anasema kwani utakuwepo? By the way, hatakuwepo. Hatakuwepo. Juu akikufa hata tuona, lazima tupikiwe juu according to anyway. Haya, utajizika mwenyewe na your family. Hapana, lazima tutaenda kumzika. Hutaenda na ubebe ugali na spinach kwa mkebe na chai kwa chupa ya keji na maji pia, asisahau maji. Wenye wataenda kuzika Akothee wasisahau kubeba maji. Haya. Burial ni yetu, tulia tukupange. By the way, mtu akikufa wewe unakufa, tunakupangia mazishi. Kwa hivyo Akothee, I think you are not up, you are not right. Haya, so tukufe njaa juu umekufa, never. Life is spiritual, acha ninyamaze. Words of the tongue are very powerful. You speak blessings and curse.
Sawa, kama hakuna kukula na wewe hiyo siku ufufuke ujichimbie shimo na ujizike. Maisha ni yako, matanga ni yetu. We? Mtu akianza kuongea hivi anakuanga mwenda zake. I fear my tank. Most of people wamekufa, tunaleteangwa video eti aliongea hivi ni kama aliona kifo. By the way, exactly. Exactly. There is power of tongue. Wewe usitupange. Nani amekuambia tunakuja matanga yako? Kama hakuna food basi usikufe, no need. Yeah. Haya, hiyo Cindy baby hawezi kanyanga. By the way, Cindy baby aendangi mahali hakuna chakula. So Madam Akothee, la hii ingekuwa kwa wili yako, sio kututangazia huku by the way. Kama unajitambua utaamka utufukuze. Ala, mimi nimejitoa sita kama. Aki food ni lazima jamani. Lazima tukule ndio tupate nguvu. Anataka tukufe njaa tumfuate. Ala, imagine tukiwa kwa mazishi, tukimzika tukufe na njaa hapo juu hatujapikiwa. Aiwe, Akothee wewe. Na wenye tunatoka mbali tulie twende hoteli ama. Tutapata wapi nguvu ya nduru ya hawa Akothee? Ni harusi ya mwisho. Hakuna mazishi tamu kama yenye iko na food. Mimi kama Mluhya food muhimu. Si tunasherehekea kifo yako. Shida ya watu wataenda mazishi, shida ya watu wataenda mazishi yako hatukuji. Mumeanza mchezo huku nje nyinyi. Tutaamua if tunataka kukula ama hapana. Kama hakuna chakula, hakuna haja ya kukufa Madam Boss. Surely kama atafute pesa atununulie chakula alafu sasa akufe. Hatuwezi kuja kumzika na anasema tusipikiwe hao. Na sisi hatutakuzika tukiwa njaa. Exactly. Ulikuwa unakula kabla wazungu. Hai. Tusipokula tutatoa wapi sauti ya kumon? Tell them the truth. Ni vizuri umetupanga mapema. Now you can go. Inakuanga harusi dear. I wish I had the courage to address this issue. Mimi kwanza hata ningependa kuzikwa the same day. Ala, mwingine ndio huyu. No coffin, no eulogies, just cover me with soil and that's it. No wastage of money, use it to help my kids. If in hospital and the bill is huge, leave the body there. Every energy should be directed to the kids. Allah. Unaongea mob sana, kufa kwanza ndio tufuate hayo. Allah. Akothee, just rebuke the spirit of death please. Hata Yesu alipeana Last Supper. Juu ni celebration, celebrating life we kama mama. Yangu mkicheza nitaacha, nimesema lazima watu walewe. Celebration iendelee watu wakiwa hai. Unafanya nicheke kwa matanga eh? Mimi pia hiyo kitu ya kukula kwa mazishi sipendi. She has a point. Kuna mtu alikuja matanga ya shosho yangu anasema, yaani mmepika chai na hamjaniekea. Imagine hiyo time hata hakuna appetite, alafu some village champion anataka chai. Ujui hiyo ni harusi ya mwisho? Bila chakula utajizika mwenyewe. Tukule au tusikule, hiyo sio shida yako. Wewe utakula, wewe utakuwa umelala umetuliza zako. Utajizika wewe sasa. Sasa nani alisema tutakuja? Wish kila mtu angekuwa anajua siku anakufa ndio tujipange. Wewe si uko na watu wako wa ukoo, sisi hatukuji. Kwani utakuwepo? Usijali, si wewe utacontribute. Umeanza kuwa mchoyo na hili sijaipenda, hata hayo mazishi sitohudhuria. We, utakuwepo? Kunaanzanga hivi mtu akienda. Weka kwa your wishes. Lazima tukule. Alafu ujizike ala. I think something is going insane.
Our artist is suffering guys. Amesema ako na fibroid, ako na nini, ako na sijui nini. Ameelezea kila kitu na akasema in case him win ati azikwe within 20, 48 hours. Utaniona? I wouldn't attend. Kukula muhimu. Hiyo ni uchoyo. Sisi tumezoea kula kukupa final journey. Akothee please, wacheni watu wakule kwa matanga yako please, please, I beg. Haki ya nani? Madam, calm down. It's last celebration woye. Sisi hatuwezi kuja matanga yako. Ama unafikiria wewe ni baba? Utashangaa. Atashangaa akiwa haoni haki nyinyi. Unaongea hivi na nyinyi wajaka mnachinjanga. They say celebration the life of celebrating lazima chakula. Hiyo hatukuji, wacha hata nitoe kwa bucket list. Utajizika wewe mkundu. Sasa nikuulize utakuwepo? Usitupimie hewa wewe. Anatuambia nini? Write it in your will. Relax. Lazima tukule na disco matanga pia ni lazima. Kwani matanga ni yako ama ni yetu? Eh? Unateta na kuna wenye wanaendanga kukula waulizanange baadaye mazishi ilikuwa ya nani. But watu wanakula matanga kuliko wedding and it's sickening. Wewe unapatanga nguvu ya kuattend wapi? Maisha ni yako, matanga ni yetu, usitupange please, kukula lazima tukule. Na wewe umekufa, ni wewe umekufa ama ni sisi? Tulia uzikwe, si tukule. Kinzi. Nani alikuambia tutakuja? Ati kama hakuna food usikufe. Mnatoa wapi nguvu ya kuchinja ng'ombe? Akothee venye mimi ukuamini ati uko na pesa, kumbe huna pesa hata ya food. Uchoyo mtupu. Hiyo ni shauri yako, kwani ni wewe utakula ama ni sisi? We? Akothee. Hii nayo una sei, matanga ni yetu, maisha ndio yako. Tuchimbe kaburi na njaa, we wacha bana. Allah, kwani itakuwa mazishi yako ama ni yetu? Hapo kwa chakula utatusamehe. Jizike mwenyewe mama. Tukuje kukaa kwako na hiyo jua yote alafu tusikule. Tutapika by force by fire. Kama hutaki ujizike pekee. Utakuwepo? Sasa chakula ikakosa nini? Lazima tule jamani, tule jamani. Tutakuja kufanya nini sasa kama hakuna food? Nitalia then nitoke na njaa nikifaint. Kwani unakataza chakula ya marehemu ni yako? Walai hata pia mimi ushangaa na ukiwa hai hata viazi vya 10 bob hawawezi kukupea. Tutakula hadi ufufuke, kufa saizi yake. Nani ako na haja ya matanga yako wewe? Ujinga ya kukula kwa matanga inafaa kuisha. Lazima tukuje kukula bwana. Ni harusi yako ya mwisho, harusi ya kwanza ya kuzaliwa, harusi ya pili ni ndoa, harusi ya tatu ni kifo kwako. Kwani siku hizi watu hujua watakufa lini hadi wanafanya mazishi before waondoke. Sasa you want to say tukulilie wewe na pia tulilie njaa? Oh, na Akothee not no, no, oh no. Akothee not unless uzikwe 6 hours after you die. Sherehe lazima tupige. Ni harusi ya mwisho, tulia upangwe, cha mtume lazima kipigwe. Kama ni hivyo basi usikufe tafadhali. Lakini mkufi yaongei. Hizo mambo zitapangwa kama wewe si yuko huku. We wacha ujinga, kukula ni lazima. Kwani ni wewe utaamka upike ama ni watu ndio watapika? Mtu akianza kuongea kifo, haya. But ukiongelelea utajiri haukuji ng'o. Matanga ni yako, sherehe ni yetu. Tunakula, tunazunguka kwa mandizi tukikunywa pia. Tutakula mpaka vifaraga. The worst part, kuna wenye hucomplain hawajakula. Please don't die. Hii tuta review in future.
Tutakula upende usipende, tutakula. Kwani umejua uko karibu kufa? Na si ukae na matanga yako basi. Uchoyo na makelele kama mtu hawezi lipa mtu wa reception. Sasa unataka tukose kula kwani? Tutafuafua maiti ikishaenda. Ang'oa madamu. Hapo nakubali Akothee, wanasherekea maiti. Akothee, sisi ndio tuta provide story ya food. Wewe ukikufa tuachie shughuli. Koza wazungu wako hatutakubali waende njaa na hao tutakuwa tumewatenga na food. Ala. Mtu akianza hizi story karibu anafurahi. Wewe naye ni mchoyo, hata hatuwezi kuja kwako. Kwani who do you think you are? Wewe utaishi na sisi hapa hadi uone kina wajukuu wa Ruu. Na situmanie pesa zetu. So guys, hizi comments zinachekesha, acheni tumalizie hapo. Hakuna mtu anasupport Akothee, nyinyi wote mnamtusi, you are just against her. Eh? Matanga ni yetu, wewe tulia. Nunua ng'ombe saa hii tutachinja. Ama upange sherehe saa hii tukule ndio ukikufa hatuna shida. But hivyo bila food walai hatuwezi kubali. We? Kwani utaamka kwa jeneza kuchungulia watu wakipika? Wacha akufe kwanza ndio tuone hiyo mambo. Tutakula kwani mazishi ni yako ama ni yetu? Hata wewe anza kutulipa wenye tutachimba kaburi in advance. Ala. We? Mkufi has no say. Sisi ndio kusema tutakula hadi chumvi. Ala. Umeanza kusema burial mapema, akichunga sana. Omba Mungu azidi kukupea maisha marefu, eh? So guys, allow me to end this video here and see you in the next video. Bye bye. Thank you so much for watching.